Tunashukuru sana kwa kuwa nasi kwenye mazungumzo haya, na kwanza tungependa kufahamu kwa kifupi kilichokuleta katika Umoja wa Mataifa, na vile vile tunafahamu mlikuwa na mazungumzo na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres.
Well, ni kweli kwamba niko New York hapa. Tumefika hapa kwa kweli kwa shabaha ya kukutana na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, lakini pia tunashukuru kwamba pia alipanga tuonane pia na Naibu Katibu Mkuu Dr. Amina Mohamed. Madhumuni ya safari yetu kwa kweli ilikuwa ni kufanya mazungumzo na kwangu mimi kama mwenyekiti mpya ni kufahamiana nao, ni kujitambulisha. Tunafahamiana nikiwa katika shughuli nyingine nilizokuwa nafanya, lakini sasa nimekuja kama mwenyekiti wa Global Partnership for Education GPE, lakini kufanya mazungumzo, lakini pia kuzungumza nao juu ya ushirikiano ambao unaweza kuwepo kati ya GPE na Umoja wa Mataifa, na hasa sasa ambapo mwaka huu kutakuwa na mkutano maalum unaohusu kuleta mageuzi katika elimu. Katika ile programu ya Katibu Mkuu anaita Our Common Agenda, Our Common Agenda, na pia katika agenda hiyo ndo ameandaa huo mkutano maalum kuzungumzia masuala ya elimu duniani. Kwa hiyo
Tunavyosema tunataka kuleta mageuzi na tunafahamu GPE imekuwa kwa zaidi ya miaka 20, kwa takriban miaka 20 mkifanya mambo mengi kwenye kubadilisha na kuboresha mifumo ya elimu.
ndio.
Na katika utendaji kazi wenu mna mifano halisi ya nchi ambapo mmeshiriki kwenye programu mbalimbali ambazo zimeleta manufaa, labda mmoja au miwili
La kwanza ni kwamba ni kweli kwamba GPE shabaha yake ni hiyo. Shabaha yake ni hiyo, kuhakikisha kwamba watoto na vijana wote ambao wako kwenye umri wa kwenda shule wanakuwepo shuleni, lakini wanapata elimu iliyo bora. Maana sio kuwa darasani tu. Unaweza ukawa darasani alafu baada ya hapo ukawa hukupata elimu iliyo bora. Na tunafanyaje sasa kwenye hiyo? Kwenye hiyo ni kwamba tunalenga sisi katika mifumo yenyewe ya utoaji wa elimu katika nchi. Na ni nchi zenyewe ndio zinazochagua kwamba nchi hii inachagua kupata msaada kwenye eneo hili, nchi hii inachagua kupata msaada kwenye eneo hili. Wanachagua yale maeneo ya mageuzi ambayo wakisaidiwa yanaweza yakasababisha kuwepo kwa mageuzi makubwa yatakayosaidia kuboresha elimu katika nchi zao. Na matokeo yake yameonekana duniani kwenye hiyo, kwa sababu katika miaka ya miongo hii miwili, karibu miwili, vijana 160 milioni zaidi wameweza kwenda kupata elimu iliyo bora. Na idadi ya wasichana sasa ambao wako shule wamepata elimu ni mara mbili zaidi ya walivyokuwa miaka 20 iliyopita.
hapo awali? Na katika hizo nchi ambazo wanakuwa wanawaletea hizo programu, tunafahamu kwamba kila nchi labda ndani ya muda fulani kunakuwa na mageuzi kama ni ya uongozi au ya viongozi, na kila viongozi wanaokuja wanakuwa na maono yao kwenye kutekeleza na kuimarisha mifumo ya elimu. Je, wanavyowaletea labda maombi ya katika eneo fulani, hii haiingiliani kwamba uongozi huu umekuja umekuwa na mifumo hii na umekuja uongozi mwingine katika nchi hiyo hiyo wameomba vitu vingine?
Uongozi unapobadilika kila watu wana mitazamo yao. Kuna wengine wana mtazamo chanya kwenye elimu, wengine wanaweza kuwa na mtazamo hasi. Yani kila mtu akija kila kiongozi anakuwa na eneo yake. Lakini tulichojifunza kwa ujumla wake ni kwamba kwa kweli hakuna nchi ambayo imepuuza elimu. Hakuna nchi ambayo inapuuza elimu. Nchi inayopuuza elimu duniani haipo, isipokuwa tumepata matatizo hivi karibuni Afghanistan. Pale Afghanistan ambapo walipoingia watawala wapya hawa, wameingia ni kwamba wasichana elimu wanaweza kupata mpaka elimu ya msingi tu.
Wakaeni.
Kwa wamefuta kabisa elimu ya sekondari na elimu ya juu ya hapo.
Nalo ni jambo ambalo sisi katika GPE nalo tunaendelea kuwasiliana na mapartner mbalimbali tuliokuwa nao, nchi mbalimbali tunazofanya kama mashirika mbalimbali tunafanya nayo kazi kwa ajili ya kuona kama tutawasaidiaje wasichana hawa huku Afghanistan waweze kupata elimu zaidi ya elimu ya msingi. Tunasema mafanikio makubwa tumeyapata, lakini pia changamoto zimekuwepo.
Kama changamoto za janga la corona.
Na changamoto kubwa iliyokuwepo of course ni hilo ya janga la corona. Janga la corona lenyewe imetuletea changamoto kubwa kwamba shule zilifungwa. Tatizo la hili ni moja tu, kwamba katika nchi hizi zilizoendelea kama hapa Marekani, watoto wamefunzwa wamekaa nani nyumbani, lakini walikuwa wanasoma. Sasa katika nchi zetu sisi za nchi maskini, watoto wamekaa nyumbani kabisa.
Hawasomi.
Kwamba hakuna, kwa sababu huku kuna internet. Kuna internet, wanasoma kupitia mtandao, lakini wanazo laptop, laptop wanaita kishkwambi kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili cha siku hizi ndio tunajifunza mambo mengi. Tablet si kishkwambi, naona wanazo laptops, lakini hata wanazo smartphone, inaitwa simu janja kwa Kiswahili. Smartphone, simu janja ambao wanaweza kuitumia kwa kusoma. Lakini sasa kwetu kule si kila mahali mtandao wa kwanza wa simu upo, internet haipatikani kila mahali, watu wengi hawana wewe. Kwa hiyo hata kwenye shule zenyewe huko pia hakuna internet. Kwa hiyo hiyo ndio hiyo imekuwa ni changamoto, na maradhi haya yameonyesha kweli moja ya tofauti kubwa zilizo katika nchi zinazoendelea na nchi zisizoendelea, umeona katika elimu.
Na nini sasa kifanyike hapo ili baadaye ikitokea kitu kama hiki, nchi ambazo ndo zinaendelea ziweze kuwa na suluhisho,
Ndio miongoni mwa mambo ambayo sasa katika miaka mitano hii ya programu yetu sisi ya GPE, hiyo ni miongoni mwa mambo ambayo tunayatazama. Lakini pia kwenye huu mkutano sasa ambao unaandaliwa na Umoja wa Mataifa, na Transforming Education Summit, miongoni mwa mambo ambayo sasa yanafikiriwa kushughulikiwa kutazamwa ni hili sasa la matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano kwa ajili ya kuwezesha kufundisha ili iweze kufika na katika nchi hizo zilizo nchi zinazoendelea, nchi maskini ambao vitu hivi havipo.
nchi zinazoendelea. Na tukimalizia sasa mazungumzo yetu, tunafahamu kwamba mifumo ya elimu ya maeneo mbalimbali na nchi mbalimbali inatofautiana.
Ndio.
Hata unaweza kukuta mtoto ana kipaji lakini labda anaambiwa mpaka amalize darasa la 7 ndio aweze kuendeleza iko kipaji, au labda mpaka amalize chuo kikuu. Kwa maoni yako wewe, unadhani hilo nalo linahitaji kuangaliwa pamoja na kwamba tunataka hizi nchi ziendelee katika teknolojia?
Mimi nasema yote hayo ndio katika mageuzi katika elimu. La msingi tu ni kwamba ambacho ndio sisi kwenye GP tunashughulika nayo kwamba kule kwenye elimu kule msingi wenyewe ule msingi uwe madhubuti, kwamba kuna maeneo kuna maeneo watoto wengi wanafika miaka 10, miaka 12 hawajui kusoma na kuandika. Unaona? Sasa ni kutengeneza ile misingi, yani ubora wa elimu uko hapo. Ubora wa elimu tunalenga kwenye maeneo yale ambayo yanajenga msingi, vijana hawawezi kupata msingi madhubuti kabisa, ili wanapokwenda huko mbele sasa elimu wanaweza kupata elimu. Kila watu wana elimu yao. Ujerumani wanasisitiza side of vocational education. Sasa kila nchi ina aina yake ya mifumo ya elimu. Hiyo hatuwezi tukatengeneza mfumo mmoja kwa nchi zote. Hata pale Afrika Mashariki sisi Tanzania darasa la kwanza mpaka la 7, anakwenda form 1 mpaka form 4, form 5, form 6 na kwenda chuo kikuu miaka 3. Kenya darasa la kwanza mpaka la 8, anakaa sekondari miaka 4, akimaliza miaka 4 anakwenda chuo kikuu. Unaona sasa kila watu wana mifumo yao ya elimu. Kwa hiyo hiyo hatuwezi sisi tunasema ndani ya mifumo hiyo hiyo waliokuwa nayo tunashughulikia ubora wake. Ndio kazi kubwa ambayo GPE inafanya.
Kushughulikia ubora na kuweka mifumo bora zaidi. Nikushukuru sana, asante sana kwa kuwa nasi, asante.
Asante sana, nashukuru, asanteni sana.